Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, chanjo ya COVID-19 yaanza kutolewa kwa wakimbizi nchini Jordan. Maelfu waendelea kufungasha virago CAR na kuingia Cameroon kusaka usalama. Na mashinani tutasalia Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR kusikia kauli ya mchuuzi mmoja akishukuru uwepo wa doria za walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Karibu. Ni Jumanne ya Januari 19 mwaka 2021, nami ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Wakimbizi nchini Jordan wameanza kupokea chanjo ya COVID-19 ikiwa ni sehemu ya mpango wa kitaifa wa afya ambao unajumuisha raia wote, wakimbizi na wakazi wengine. Taarifa ya John Kibego inaeleza zaidi.
Wakimbizi 43 kutoka kambi ya wakimbizi ya Al-Zatari wanapokea chanjo katika kituo cha magonjwa kilichoko Mafraq, mji ulio karibu na kambi hiyo. Mipango ya wengine zaidi kuchanjwa inaendelea. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limekuwa likisaidia juhudi za serikali ya Jordan ambayo kupitia wizara yake ya afya wamezindua kampeni ya chanjo katika vituo 29 vya afya kote nchini. UNHCR imekuwa ikisaidia katika kuhamasisha na kusaidia wakimbizi kujiandikisha kwa ajili ya kupokea chanjo na pia kwa kuwapatia usafiri wa kufika kwenye kliniki za afya pale inapohitajika. Zaidi ya watu 200,000 wamesajiliwa katika mfumo wa serikali na UNHCR hivi sasa inafahamu kuwa wakimbizi 53 wameshapewa miadi ya kuchanjwa. Kama sehemu ya mpango wa kitaifa wa chanjo ya COVID-19 ya nchi hiyo, mtu yeyote anayeishi kwenye ardhi ya Jordan pamoja na wakimbizi na wanaosaka hifadhi anastahili kupokea chanjo hiyo bila malipo. Wakimbizi ambao wako katika moja makundi maalumu ya vipaumbele kitaifa watapokea chanjo mwanzoni. Wengine wanaweza kufuata kwa kadri utoaji chanjo utakavyoendelea. UNHCR inasema inaendelea na kampeni katika ngazi za nchi, kikanda na ulimwengu kwa ajili ya wakimbizi na watu wengine inaowalinda kujumuishwa katika mikakati ya kitaifa. Kuhakikisha kama vipaumbele, chanjo zitatolewa kwa wale hatarini zaidi kama wazee, wale walio na magonjwa sugu au watu ambao wana kinga ndogo, pamoja na wafanyakazi wa sekta ya afya na wengine walio na kazi muhimu za kimfumo. Fatima Abdul Karim Alalur, raia wa Syria, ni mmoja wa wakimbizi wazee nchini Jordan waliofanikiwa kupata chanjo ya COVID-19 na kimsingi ndiye amekuwa mkimbizi wa kwanza kutoka kambi ya Al-Zatari. Anasema, ninatoa wito kwa kila mtu kupokea chanjo kwa mapenzi ya Mungu, kwa afya njema na usalama. Jordan ambaye ni mwenyeji wa wakimbizi wapatao 750,000 waliosajiliwa na UNHCR ilianzisha hatua kali zaidi wakati wa kipindi cha mwanzo cha janga la virusi vya corona katika jaribio la kuzuia kuenea kwa virusi hivyo. Idadi ya wakimbizi ambao walikutwa na virusi vya COVID-19 nchini Jordan imebaki chini ya asilimia 1.6 ikilinganishwa na asilimia 3 miongoni mwa watu wa Jordan. UNHCR inasema tangu kuanza kwa janga la COVID-19, wakimbizi wamejumuishwa kiukarimu katika serikali ya Jordan, mpango wa kitaifa wa serikali ya Jordan wa kukabiliana na ugonjwa, na hivyo wakimbizi kuwa na uwezo wa kupata huduma ya afya na matibabu sawa kabisa na raia wa Jordan.
Watu zaidi ya 5,000 wamefungasha virago siku za karibuni wakikimbia mashambulizi ya waasi nchini Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR, hasa kwenye mji wa magharibi wa Bouar na kuingia nchi jirani ya Kamerun kusaka usalama, limesema shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR. Tupate maelezo zaidi kutoka kwa Jason Nyakundi.
Katika makazi ya wakimbizi ya Gorau Bolai nchini Kamerun, maelfu ya watu wamewasili hivi karibuni kutoka Jamhuri ya Afrika Kati, wengi wakiwa wanawake na watoto. Wamekusanyika wanasubiri kusajiliwa na shirika la wakimbizi la UNHCR. Wamekimbia vijiji vyao Bor kwa kuhofia usalama wao baada ya uvumi kwamba waasi wanakaribia mji mkuu Bangui. Miongoni mwao ni mkimbizi Josephine Lomaru.
On a appris, il y a les rebelles à côté de nous à Bouar et qu'ils sont venus tout simplement envoyer Bouar, attaquer, commence à taper les armes lourdes.
Siku si nyingi tulibaini kwamba waasi wako kilomita 30 tu kutoka Bouar. Walikuja kuvamia Bouar na kushambulia kwa kutumia silaha kubwa kubwa.
Les armes lourdes.
Kwa mujibu wa UNHCR, kuna kila dalili kwamba makundi hayo yenye silaha yatashambulia katika sehemu mbalimbali za CAR, na ingawa mipaka baina ya CAR, Cameroon na Chad imefungwa, UNHCR inaendelea kuzisihi nchi hizo kuiacha wazi ili wanaokimbia kwenda kusaka usalama waweze kunusuru maisha yao. Ihondu Melina, mmoja wa wakimbizi hawa, anasema hakuwa na jinsi bali Kuacha kila kitu ili yeye na mumewe waokoe maisha yao.
Vraiment, on avait eu un coup dur.
Kwa hakika tulipata pigo kubwa sana kwa kuwasili kwa waasi hao, na hivyo ilitubidi mimi na mume wangu kuacha vyote na kukimbia, tukiamini kwamba huenda nasi tutapata amani.
On pouvait avoir aussi la paix.
Itathibitisha uchaguzi wa Rais Touadera pamoja na UNHCR kuwasajili na kuwasaidia wakimbizi hawa. Sasa hatima yao haijulikani. Shirika hilo linajenga makazi ya dharura kwa familia 300 kwenye kambi ya karibu ya Gado, Cameroon, ambayo tayari inahifadhi wakimbizi 26,000 ambao hawawezi kurejea nyumbani sababu ya usalama.
Punde ni mashinani na tunakwenda Jamhuri ya Afrika ya Kati. Tafadhali baki nasi.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia, muda wa kufahamu kilichojiri duniani, muda wa kusikiliza habari zilizochambuliwa na magwiji wa habari za kimataifa na mashinani. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, pia na televisheni wa shirika, na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Nchini Brazil, baada ya ugonjwa wa corona au COVID-19 kusababisha vifo vya watu zaidi ya 200,000 na hali ya kutoweka kwa misitu ikishika kasi, familia, ndugu na jamaa zimeibuka na mpango wa kupanda miti 200,000 kama njia ya kukumbuka wapendwa wao. Assumpta Massoi na maelezo zaidi.
Familia hizo pamoja na mashirika ya kiraia kwa usaidizi wa taasisi za kulinda misitu Atlantiki inayojumuisha wanasayansi wabobezi walizindua kampeni ya kupanda miti na uhifadhi wa wanyamapori mwezi uliopita kama njia ya kujifuta machozi kwa kupoteza wapendwa wao kwa COVID-19 na wakati huo huo kushukuru wahudumu wa afya. Mpango huo unalenga kurejesha miti kwenye majimbo yote 17 ya Brazil ambapo shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP linasaidia kuangazia kampeni hiyo kupitia muongo wa UN wa kurejesha bayoanuai 2021 hadi 2030. UNEP inahakikisha kuwa miche ya miti inayopandwa ni ya miti ya asili ya eneo husika na inapandwa na kukua vizuri. Mkuu wa kitengo cha tabia nchi UNEP Tim Christophersen amesema kampeni hiyo ni nzuri kwa sababu inatekeleza azma ya Umoja wa Mataifa ya uponyaji kwenye uhusiano kati ya mazingira asili na binadamu, na wakati huo huo kujipatia uponyaji wa kibinadamu baada ya kupoteza wapendwa kwa COVID-19. Kampeni hiyo ya kupanda miti 200,000 kukumbuka watu 200,000 waliokufa kwa COVID-19 nchini Brazil itaendelea hadi tarehe 5 mwezi Juni mwaka huu, ambayo ni siku ya mazingira duniani. Akizungumzia kampeni hiyo, Rafael da Silva de Lima, ambaye baba na binamu yake wamekufa kwa COVID-19, amesema ni mpango wenye maana kubwa kwa kuzingatia kuwa miti ni uhai na ina uhusiano na uhai wa sayari dunia. Miongoni mwa wanyama walio hatarini kutoweka kwenye eneo hilo la Brazil ni kima mwenye rangi ya dhahabu ambaye ukataji holela wa miti umesababisha eneo lao la makazi kubakia 2% tu. Muongo wa Umoja wa Mataifa kurejesha bayoanuai 2021 hadi 2030 ukiongozwa na UNEP, shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO na wadau wao, unalenga maeneo ya ardhini na ya majini.
Na sasa ni mashinani, tunakutana na Blondi, mchuuzi huyu katika mji mkuu wa Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR Bangui, akielezea shukrani kwa doria za Umoja wa Mataifa baada ya ghasia zilizokwamisha mbinu zao za kujipatia kipato.
Kwa hiyo sisi tunaotegemea kipato cha siku kwa siku tunalazimika kutoka nyumbani ili tuweze kulisha watoto wetu, kwa sababu ni kupitia huu uchuuzi ndio tunalea watoto wetu. Kama hatuchuuzi vitu tutafanya nini? Naona sina fedha za kunifanya niweze kusalia nyumbani siku nzima. Kumekuwepo na ghasia, lakini tunashukuru doria za walinda amani wa Umoja wa Mataifa MINUSCA na jeshi la serikali, na angalau sasa watu wanaweza kutembea kidogo na hata kutoka nje na kuuza bidhaa. Lakini hofu yetu kubwa ni kutokuwepo kwa amani Jamhuri ya Afrika ya Kati.
Shukran sana Blondi kutoka CAR, na bila shaka hali itarejea kuwa na utulivu zaidi. Na kufika hapo napata fursa ya kukunja jamvi la HabarizaUN hii leo. Tukutane tena kesho kwa habari zingine, lakini ili kupata taarifa zaidi waweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw. Tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.